Naam, tukiwa kwenye dimba lenye kumbukizi ya Sheikh Amri Abeid ambapo leo naenda kushuhudia mchezo safi unaokutanisha Young Africans na Mbuni FC, ukiwa ni mchezo wa kirafiki, mashabiki wakiwa wamejitokeza katika kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia burudani safi ya soka. Tuko na mwananchi hapa. Kwanza, habari yako?
Salama kabisa.
Naam, ikiwa Young Africans baada ya kipindi kirefu kidogo amerejea ndani ya mkoa wa Arusha na anaenda kucheza mechi ya kirafiki, pengine matazamio yenu ni yapi katika kuhakikisha kwamba mnaenda kutoa sapoti na hamasa ya kutosha kwa wachezaji wa Young Africans?
Yaani kwanza, jambo la kwanza tunashukuru kwanza uongozi kwa usajili waliofanya, hilo ni la kwanza. La pili, tunawasapoti wachezaji wetu waweze kufanya vizuri, maana ubingwa tumeusubiri kwa muda mrefu. Nadhani mwaka huu tunawapa nguvu, tunawaombea wapate nguvu ya kucheza tuweze kupata ubingwa mwaka huu.
Naam, na baada ya mechi ya kirafiki Yanga wanaenda kuwavaa Polisi Tanzania Moshi. Mnaiona Yanga ikienda kuondoka na alama tatu ndani ya dimba la Ushirika?
Kwa Yanga hii matumaini yapo. Nadhani pointi 3 tutazichukua kama tulivyochukua kwenye mechi zilizopita, japo mechi mbili ndo tulitoa sare. Kwa hiyo mechi ya Polisi tuna matumaini ya kupata pointi 3 pale Moshi Ushirika.
Naam, na ikiwa mpaka hivi sasa Coastal Union ambaye aliwasumbua msimu uliokwisha ameshindwa kufua dafu akiwa dimbani kwake, pengine wana Yanga mmeanza kuingiwa na imani kwamba ubingwa upo msimu huu.
Yaani imani ipo kubwa, na ndio maana tulisapoti timu yetu ikaweza kufanya vizuri, ikaondoka na pointi 3 pale Mkwakwani ambapo tuliposubiria kwa muda mrefu kupata pointi 3. Kwa hiyo imani ipo.
Naam, na pengine wachezaji gani hasa kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambao kwa kweli huwa unatamani kuwaona kila unapofika kiwanjani?
Da, yani bila kubagua, tunahitaji wachezaji wote tuwaone wawe wanafanya vizuri, akitoka huyu atakayeingia awe anafanya kama yule aliyotoka. Ndio.
Naam, na una nini cha kuwaeleza wana Young Africans na wapenda soka kwa ujumla ambao wanakutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV?
Yaani cha kuwaeleza wanayanga wenzangu ni kuungana kwa pamoja, nguvu yetu iwe moja, tusivurugane katikati kwa kusikiliza maneno ya watu. Tuendelee kuungana, mwanzo huu tulioanza nao tumalizie nao.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Safi.